Haya mwanangu, mbona kulikoni? Unalia tena hapa hapa kituo cha basi? Tena wewe msichana mrembo kabisa jamani, limekufika nini tena? Janga gani? Dunia hii jamani, kulia tena kituo cha basi mwe, yani mpaka kunichanganya. Haya, hebu niambie nini tatizo? Una pa kulala wewe au umefukuzwa kwenu?
We niache tu, mi hata sielewi, sijui nijiue nikapumzike au sijui nifanyaje. Naona dunia yote imenigeukia mie mwenzenu. Ah.
Kujiua tena? Aliyekwambia na kukudanganya wewe kwamba ukijiua unaenda kupumzika nani? Kule wala uende kupumzika. Hebu nyanyuka sasa, njoo twende huku, twende kule, utanisimulia, labda naweza nikakusaidia. Wewe mwanamke mwenzangu, wewe twende, njoo, njoo msichana wangu, wala usiogope. Haya sasa mwanangu, karibu hapa ndo ninapoishi. Ukae pale kwenye sofa ule chakula, halafu nisimulie ni yapi yaliyokusibu.
Asante mama.
Ehe, anza sasa kunisimulia binti yangu.
Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Nakaribia kumalizia master yangu saizi ya biashara. Nilipokuwa chuoni, sikuwahi kuwa na mahusiano na mwanaume yeyote yule. Nilijiweka bize sana kutokana na maisha yalivyoniamua kupambana na masomo kwanza. Kwa hiyo nakumbuka mwaka jana nilikuwa na mwanaume mmoja hivi ambaye alinitongoza na kuniambia niwe naye kimahusiano. Nikimzungusha sana nikitegemea kwamba atakata tamaa, lakini hakukata tamaa. Nikamzungusha sana aniache, lakini wala kama vile alikuwa naye ana haraka sana. Basi tulianza kuzoeana na akaanza kuniletea zawadi. Kila anapokuja kunitembelea ananiletea zawadi. Kwa kweli sikuona kama kuna haja ya kukataa zawadi zake, japo hazikuwa na hadhi kivile, maana sikuwa na shida ndogo ndogo kwa kweli. Familia yangu ilikuwa inanihudumia sana kifedha, hivyo sikuwa na shida ndogo ndogo. Basi nakumbuka siku moja ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa, birthday yangu. Nilimwalika tusherekee pamoja. Hakusita kuja, alikuja ila akaniomba kwa kuwa ndio natimiza miaka 24, basi angependa anipeleke out tofauti na mazingira hayo niliozoea mimi. Nilimkubalia, ila sio kwa siku hiyo, siku nyingine labda. Basi hakuchoka kuendelea kunibabananisha sana, hadi nikaona kama ndio anaweza kuja kuwa mwanaume wa ndoto yangu labda. Maana kama vile ana msimamo na haogopi kunifuata kwenye mazingira yoyote yale, anakuja tofauti na wanaume wengine ninaowafahamu. Sasa kisa kilianzia siku tuna chat WhatsApp. Alianza kunitumia vistika vya kimapenzi na emoji za mahaba. Siku ziliendelea, nikamzoea kwa jinsi alivyokuwa ananichatisha vile. Alianza kunitumia video za love story, mwanaume akiwa na mwanamke faragani. Yote niliona ni kama geresha tu kuniweka sawa. Basi siku ya siku alianza kunitumia video za pop, ngono zile. Nikaona ni kama vile amevuka mipaka ya kuchati, ila tamaa nazo zilinifanya nikaendelea kuangalia bila kumzuia. Siku ziliendelea. Basi siku ikawa asiponitumia nashindwa kulala, namtafuta mpaka anitumie zile video za ngono. Basi siku moja aliniuliza swali, hivi huwa unajisikiaje ukiangalia hizo video? Nilikosa jibu kwa kweli, ila nilimjibu tu kimkato kuwa ni kawaida tu mbona. Basi siku moja mchana sasa, nikiwa natoka bafuni kukoga, alinipigia simu.
Nilipopokea nilimwambia kuwa nilikuwa bafuni, hivyo alipopiga mara ya kwanza sikuwa nikisikia. Basi hakuwa na maneno mengi, aliniomba tu anipake mafuta japo kwa video call kama ya live live hivi. Kama live nimemnyima, basi anipige kwa video call. Umeona? Basi siku yani sijui hata nimekuwaje jamani. Niliwasha data mimi, nikamwambia anipigie. Nilijua masihara, akapiga kweli. Huku sasa niko mbele yake, nikaficha sehemu nyeti kwanza. Ila alinitamanisha, maana na yeye alikuwa mtupu hivyo hivyo, akaniomba nijiachie. Basi nikajiachia, nikatumia zaidi ya dakika moja kumshangaa hapo kwenye video. Bila kujiangalia mimi nipoje, nikawa namshangaa yeye alivyokuwa. Nilikuwa nimesimama kwa kujiachia kiasi kwamba alikuwa ananiona full juu mpaka chini. Nilipokuja kujishtukia, ndo nikakimbia kitandani. Nikafunga laptop yangu ile kwa mstuko, huku nikiona aibu japo sikujali sana. Basi jioni akanipigia tena, nakumbuka ananikumbushia ombi lake sasa. Lile ombi lake la kunitoa out. Mimi nikamkatalia. Hivyo kutokana na nilivyokuwa naona moyoni sasa najisikia aibu. Basi aliniomba sana, mwishoni nikamtumia ujumbe kwa mkato tu kwamba sitaki mazoea na wewe. Basi alinijibu na yeye kwa mkato, akasema angalia WhatsApp yako. Nilipowasha data iliingia video. Basi video hiyo nikajiona mwenzangu ni mimi mwenyewe nikiwa uchi kabisa na sura ni yangu. Kumbe muda ule alinirekodi bila mimi kujua. Video hiyo akaniambia hivi, video hiyo itasambaa kama nani, kama hautanifuata, hautafuata kile ninachokuambia. Nitaonyesha uchafu wako wote hadharani. Hayo maneno ndio aliyoyaambatanisha kwenye hiyo video.
Oh, pole sana. Ehe, endelea, endelea, ilikuwaje tena ikawaje?
Akataka nifuate chochote atakachokisema, kwa maana kwamba ataitoa hiyo video hadharani, ataonyesha kila mtu. Basi nilipompigia simu mara ya pili alipokea na kuniambia kuwa amesafiri kwenda Mwanza, hivyo nihakikishe namfuata huko sehemu atakaonielekeza nimkute. Sasa mimi naomba msaada. Toka siku hiyo nilipoangalia hiyo video nilianza kuona siku zangu na zinatoka hazikatiki. Nahisi kizunguzungu, nachoka jamani. Nilikuwa na kilo 78, saizi siku tatu tu na kilo 67. Nakufa jamani. Huyu mwanaume ananitoa roho yangu. Nashindwa kusafiri na hali nilionayo hiyo. Nikimwambia nielewi. Na bado ananitishia kuwa ataituma hiyo video mtandaoni na kila mtu ataona. Najuta, najuta. Nimechoka na hii hali, na siku tatu sijalala, nawaza na wazua. Nisaidieni jamani.